Lakini Mungu aliwapa neno la imani linalotuokoa sisi, kwa sababu Mungu aliwatengenezea mazingira tangu mwanzo kujidhihirisha yeye ni mkuu juu ya vitu vyote. Ndio maana akasema Musa, watu hao watanidharau mpaka lini? Maana alitangulia kuwaonyesha mambo ambayo hayawezekani kwa akili ya kawaida, kudhihirisha kwamba yeye ni Mungu, akisema amesema itakuwa. Na shetani anachokifanya ni ule udhaifu wetu wa kibinadamu. Anajua hatujamjua sana Mungu na maneno na uaminifu wake. Ndio maana ni rahisi kukuangusha au kukufanya ukaacha kuithamini imani iliyo ya thamani sana. Ni rahisi kuyaamini maneno ya watu na mazingira kuliko kumwamini Mungu na neno lake. Paulo mwenzetu alimwendo kaumaliza na imani ameilinda. Sisi wa zama za leo ambao maandiko yanasema tunaishi nyakati za hatari, nyakati zenye ushawishi mwingi, kama vile Hawa alivyoshawishiwa kwenye bustani pale akala lile tunda, kama mazingira yalivyowaofisha hawa wapelelezi wakaikana imani, wakasema hatuwezi kuingia tena, wakataka kumponda mawe Musa. Hawa akasema potelea mbali, tunda tunalila. Shetani anacheza na ufahamu na mazingira unayoishi, na ndiyo maana ili uweze kuilinda imani lazima umfahamu sana Mungu uliyemwamini, ulijue sana neno la Mungu. Kalebu na Yoshua wakawaambia watu, msiogope, Mungu atatuwezesha kumiliki nchi, maana ameshaondoa uvuli wao, utukufu waliokuwa nao, nguvu walizokuwa nazo, wale si kitu. Ni kwa sababu wamemjua sana Mungu. Na mchana wa leo mimi na wewe tunawajibika kumjua Mungu na maneno yake, maana kuna mambo yanatuofisha kiasi kwamba hatusimami na neno la Mungu, tunasimama na maneno ya watu.